Hai, mambo vipi? Natumai uko poa na sisi pia tuko poa sana. Leo ndani ya mjengo tumekuletea recap au simulizi kuhusu waigizaji wa kiume maarufu na wenye mvuto, pia wanaojua na kukubalika kinoma noma, yani wenye fan base kubwa sana duniani. Kaa nami mpaka mwisho ili kufahamishe baadhi ya vitu usivyovifahamu kuwahusu. Kubwa zaidi na kukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kwani tunatisha kwa simulizi bomba za movie au movie recap, lakini pia makala na video bomba za kuvutia na za kusisimua. Lakini next time around tutagusa movie bomba za Kikorea za kupita nazo huu mwaka, lakini pia warembo wa Bollywood namaanisha India tutawagusia next time around. Okay, bila kupoteza muda tuende kazi. Song Kang, bwana, mshikaji ameshika namba 10 kwenye listi yetu. Kiuhalisia mshikaji anakubalika sana hasa na warembo. Ana miaka 29 hivi sasa, alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1994. Amecheza movie maarufu kama vile My Demon ambayo hivi sasa ni mpya kabisa na of course inafanya vizuri sana. Lakini pia Sweet Home ya 2020, Nevertheless, lakini pia Love Alarm na Beautiful Vampire ni moja kati ya movie ambazo amecheza vizuri sana na zinazokubalika sana duniani. Bwana Cha Eun-woo kaji kashika namba 9 kwenye list yangu. Of course ni mdogo sana na ana umri wa miaka 26 tu, lakini alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 1997. Ni mwanamuziki lakini pia ni mwigizaji, yupo kwenye kundi la muziki la Astro. Mshikaji ameshinda tuzo kibao nchini Korea. Movie au filamu zilizotamba sana na mshikaji huyu ni pamoja na filamu kama vile Gangnam Beauty, lakini pia movie nyingine kibao, movie kama vile A Good Day to Be a Dog, lakini pia Wonderful World la Iceland na movie nyingine kibao ambazo amezicheza mshikaji. Of course anajua sana na anakubalika. Namba 8 kwenye listi yangu ni Kim Tae-hyung. Mshikaji ni maarufu kwa jina la V, ni mmoja kati ya mwanamuziki ndani ya kundi la BTS. Of course tunawafahamu sana BTS, ni kundi ambalo linafanya vizuri sana hasa kwenye swala zima la muziki, kundi ambalo linajulikana duniani kote na wana album kibao ambazo zina hit mpaka hivi sasa. Nje ya tuzo alizoshinda, pia ana rekodi ambazo hazijawahi kuvunjwa mpaka hivi leo na mtu yoyote au na binadamu yoyote. Alikuwa binadamu wa kwanza kufikisha followers milioni 10 ndani ya muda mchache akiwa Instagram. Rekodi hii alifanya mwaka 2021. Pia amecheza movie ya Love Yourself, lakini pia ametoa nyimbo kibao akiwa na BTS na ameshinda tuzo nyingi sana Asia lakini pia Korea. Namba 7 kwenye listi yangu ni Song Joong Ki. Ana umri wa miaka 38, alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 1985. Huyu tunamfahamu sana. Mshikaji ameenda age kidogo ila bado anakubalika kinoma noma. Anatoka na bidada Kate Louise Saunders. Of course tunamfahamu sana huyu bidada. Ni mcheza picha kutoka Uingereza. Na walioana hivi majuzi tu tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Mshikaji amecheza movie nyingi sana lakini pia TV shows za kutosha kama vile Reborn Rich, lakini Earthdoor Chronicles, lakini pia Little Women, Man to Man, lakini pia Hopeless ya 2023, yani ya juzi juzi tu hapa. Ni moja kati ya series ambayo inafanya vizuri sana lakini pia inakubalika na wadada kibao. Bwana, namba 6 kwenye list yangu ni Lee Jae-wook. Huyu ni mwigizaji na modo mwamba, anapendwa sana na warembo. Ana miaka 25 tu, alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 1998. Anafahamika zaidi kwenye movie ya Alchemy of Souls. Hii movie tunaifahamu na watu wengi tunaikubali, tunatamani bado mwendelezo wake uendelee kutoka. Tutapita nayo siku moja katika channel ya MultiSide, hakikisha na subscribe. Extraordinary You ya 2019, lakini pia Death is Game, lakini pia mshikaji ana tuzo kibao ndani ya nchi, lakini pia Asia nzima, yani ameshinda tuzo kibao kama vile Best Actors of the Year akiwa kule Korea. E bwana, namba 5 kwenye listi yangu ni Kang Tae-woo. Huyu ni mwanamuziki na mcheza filamu, ana miaka 29 na alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1994. Mwamba movie zake alizocheza zote zinakubalika. Amecheza movie kama vile Extraordinary Attorney Woo ambayo ni movie ambayo inahiti sana huko duniani, lakini pia Run On, lakini pia My First First Love na nyingine kibao. Of course mshikaji anajua sana na ni mcheshi kwenye movie zake alizozicheza. Je, umesha subscribe? Subscribe ili uweze kupata video na movie recaps nyingi zinazokuja kila mapema ya wiki. Lakini pia simulizi bora kama hizi, lakini orodha kali kali zinazidi kuja. Hakikisha una subscribe ili usizikose. Namba 4 kwenye list yangu ni Kim Min Soo. Mshikaji alizaliwa tarehe 24 mwezi wa kwanza 1990 maeneo ya Busan. Mwamba kiuhalisia anajua sana kuigiza na amecheza movie kibao zinazohiti. Kubwa zaidi ni kipenzi cha warembo wengi town. Amecheza movie kama vile Shark The Beginning, lakini pia Delivery Man, Flower Band na A Good Day to Be a Dog. Ni movie ambayo iko poa sana, kisha unaicheck kama bado. Lakini pia namba 3 alioshika kwenye list yangu ni Lee Jong Suk. E bwana, huyu mshikaji tangu akiwa na miaka 15 tu alikuwa tishio, kwani alishiriki mashindano makubwa ya fasheni huko Korea. Mpaka sasa ana tuzo kibao, lakini pia ni tajiri na anajiweza kifedha. Amecheza movie kama vile Big Mouth, Dr. Stranger, Decibel na We Part 2 The Other One. Hii movie tunaikubali sana, watu wengi ambao tunapenda movie za horror. Movie iliyotesa sana mwaka 2022. E bwana, namba 2 kwenye list yangu ni Kim So Hyun. Huyu mshikaji kashika namba 2 kwenye list yangu. Of course anajua sana kaigiza, lakini warembo wengi wamedata naye huyu mshikaji, Hasa the way anavyoigiza. Mdau ana miaka 35, alizaliwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 1988. Ana followers milioni 14 ndani ya Instagram. Mwamba kacheza movie kama vile Dream High, It's Okay Not to Be Okay, lakini pia Queen of Tears, lakini pia movie nyingine nyingi kama vile Crashing Landing on You ambayo ni moja kati ya romance ambayo inafanya vizuri sana na inakubalika. Okay, sasa tunaenda kwa aliyeshika namba 1 kwenye orodha ya leo. Kabla hatujamtaja au hatujaingia kumchimba zaidi mshikaji, hakikisha unatuachia comment hapa chini, yupi hujamsikia na yupi unamkubali zaidi kati ya tuliowataja. Kubwa zaidi, movie gani tuizungumzie next time one round ndani ya channel ya MultiSide. Lakini pia maoni yako yoyote au shoutouts zozote tuachie kwenye comment hapa chini, dondosha comment yako, itapendeza sana. Hakikisha umesubscribe. Bwana, namba 1 kwenye list yangu ni Lee Min-ho. Huyu mwamba sidhani kama kuna mtu amfahamu. Ni mmoja kati ya waigizaji wakubwa ndani ya Korea na anakubalika sana. Ana movie kibao zinazohiti mjini kama City Hunter, Wakongwe tunaifahamu, ni movie ambayo ilitoka mwaka 2011, Boys Over Flowers, lakini Pachinko, Summer Love, Boys Before Flowers na nyingine kibao. Ana miaka 36 na alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1987. Mwamba anajua sana. Kiuhalisia hatujataja mastaa wengi sana, lakini wengi ambao hatujawataja ni chipukizi na wengi wao wamecheza movie ambazo zimeanza kutrend hivi sasa, lakini pia bado hawajawa na fan base kubwa sana duniani, lakini wanatisha sana, hasa hasa mastaa waliocheza movie kama vile My Demon, Dr. Cha, Captivating the King, King the Land, The King's Affection, lakini pia Sweet Home, Vigilante na movie nyingine nyingi ambazo watu wengi tunazikubali. Okay, siwe case, tuachie comment hapa chini kama nilivyokuelekeza mwanzo. Nilikuandalia kuletea makala hii, si mwingine ni mtangazaji wa MultiSide Silvanos Mushi. Kama umesubscribe, tutaonana wakati mwingine. Bye bye.